Waheshimiwa wabunge, tumekuwa katika kipindi hiki baadhi yetu tunakuwa na maswali marefu, kwa hiyo nakuwa na orodha ndefu ya watu ambao hawafikiwi hata siku moja, hata nusu wala nini. Kwa hiyo kwa leo tunataka tujaribishe maswali ya leo yote hayatakuwa na nyongeza. Kwa hiyo kila anayeuliza swali aulize swali lake vizuri ili na wengine nao waweze kufikiwa, badala ya wachache ndio wanafikiwa kila wakati. Swali la kwanza taulizwa na Mheshimiwa Abdalla Bulembo.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba nimuulize swali Mheshimiwa Waziri Mkuu, ingawaje umeshasema hamna nyongeza, sasa itabidi niunganishe hapo. Swali la kwanza nasema hivi: serikali imeandaa sera na kutunga sheria ili kuruhusu wageni kufanya kazi na kurithisha ujuzi kwa Watanzania. Je, wageni hawa wanatakiwa waruhusiwe kufanya kazi kwa muda gani? B inasema hivi.
Swali huwa ni moja tu Mheshimiwa Bulembo. Asante sana, naliruhusu japo lina shida kidogo. Maswali ya takwimu huwa hayakubaliki, yanatakiwa maswali ya kisera. Sasa swali la muda gani ni swali la takwimu, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unaweza karibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Bulembo kama ifuatavyo. Ni kweli maswali yanayohusu takwimu ni ngumu kupata takwimu halisi kwa sasa kwa sababu maandalizi yetu ni ya kisera zaidi, lakini nchi nayo utaratibu wake, iko sheria ya ajira na iko sheria inayohusu waajiriwa wa ndani ya nchi na nje ya nchi, na kwa bahati nzuri jambo hili liko kwenye ofisi yangu, ofisi ya Waziri Mkuu. Sheria namba 1 ya mwaka 2015 ndio ambayo hasa inagusa kwenye mambo ya ajira, na inapotokea ajira zinahusisha sekta za kitaalamu na zinahitaji wageni kutoka nje ya nchi, tumeweka ukomo. Tunayo ile ratio ya 1 kwa 10 kwamba tukuwa na Watanzania 10 alafu kunakuwa na mgeni mmoja. Na tunachokifanya, tunatoa kibali cha kufanya kazi nchini, ukomo wetu ni miaka 2. Na katika miaka hiyo miwili, moja kati ya jukumu kubwa analolifanya huyu mgeni mwajiriwa ni kurithisha, kufundisha utaalamu kwa Mtanzania, ili anapomaliza miaka 2 basi Mtanzania awe ameshajua kazi ile, na ili Mtanzania aweze kuendelea na ile kazi. Pale ambako tunaridhika kwamba utaalamu ule bado Watanzania hatujaupata vizuri, sheria pia inaruhusu kumpa fursa ya kuwaomba tena kuongezewa muda wa miaka 2 mingine.